Huyu jamani kweli amechinja mbwa, na udhibitisho ni kwamba tumeona ngozi yake na kichwa, ila amesema yeye anatumia kwa matumizi yake mwenyewe. Kwa hiyo hatukuweza kumhoji zaidi, maana mpaka maskari kituo cha kati kimefika, ikabidi waangalie, wakapima, ni kweli wakathibitisha ni mbwa. Basi baadaye akachukuliwa.
Ukuta hata mimi mwenyewe nimeshatumia, lakini ni vile tu tulikuwa hatujashika, yani hatujamuona kumuona, yani akifanya kitendo kama hiki. Huyu jamaa anasifika kwamba yeye ni mweu, lakini kitendo alichokifanya kwa kweli sio kizuri. Ametenda hivi, hatujui kama kweli ni matumizi yake. Anaweza kuwa ni connection na mtu mwingine ambao wanafanya vitendo kama hivi, baadaye wanapeleka usiku jioni, mida ya jioni. Tumeona vijiwe vingi vimefunguliwa, vijiwe vya mishikaki tu, mishikaki unatukuta ni tudogo tudogo, lakini uelewi kama ni nyama ya ng'ombe au sio nyama ya ng'ombe. Mimi nimesikitika sana kwa sababu mara ya kwanza Kashai, mara ya pili Kashai, itatokea tena mtu mwingine kamkaanga mtu.
Hususan katika maeneo yetu ya kanda ya Ziwa, mbwa hatujamgeuza kuwa kitoweo. Ni rafiki, tunawasiliana naye, ni mlinzi mzuri, na wakati wote mbwa ni rafiki kwa mazingira fulani fulani. Sasa kama inatokea kumfanya kitoweo, kwanza ni ukosefu wa uadilifu. Ili upate kitoweo kwa mifugo, lazima upate afisa mifugo atakayeidhinisha afya ya yule mfugo, afisa mifugo ambaye mwenyewe kwa utaratibu wake atampima yule kiumbe anayetakiwa kuliwa kiafya. Kwa maana hiyo sisi hatujawa na utaratibu wala hakuna afisa mifugo sisi ambaye ameshahalalishwa kwamba atakagua mbwa kumwangalia jinsi ya afya yake ili amruhusu kuliwa. Na mbwa mpaka mtahojiana, ukitaka kumchinja atakuhoji. Inakuwaje mimi leo niliwe? Na kama ukimpa nafasi atakushughulikia hasa zaidi kabla hujamfikisha hatua hiyo. Kwa hiyo mimi niwaombe, niwatake radhi wananchi labda ambao wanapenda kutumia kitoweo kama hicho. Mimi ninavyoona si sawa, si sawa kwa ajili ya kitoweo. Lazima tuwe makini sana kuhakikisha viumbe ambavyo vimefugwa kwa ajili ya ulinzi tuvitunze, na vyenyewe vina haki. Kuna haki za wanyama na mbwa apate haki. Kwenye mkoa wetu sisi mbwa hajahalalishwa kuliwa.
Yule jamaa nafikiri hata nyinyi mlimuona amechinja yule mzoga, lakini bado unaona alikuwa anakula nyama mbichi. Sasa sidhani kama hata alikuwa na akili nzuri huyo mtu, lakini akili nzuri isiletee sisi shida wananchi. Na ndio maana nasema sidhani hata kama ni mwananchi wa Kashai, maana mimi kumjua simjui. Ndio ambao tunazungumzia wanakuwa wanaingiza kwenye ndoo, kwenye vimfuko, unafikiri mpata kitu cha bei rahisi, kumbe ni vitu ambavyo ni haramu. Tumejipanga kama serikali kufuatilia watu wote ambao wanajifanya wanakaa kwenye madampo, kwenye nini, kwenye nini. Kwa madampo yale yanatupokea vitu ambavyo ni vichafu. Kwa hiyo tuseme mtu ni mweu tu, anaweza kala kitu kichafu huyo mweu, akaenda kushika kitu fulani au kifaa fulani akaambukiza ugonjwa, tukapata wote mgonjwa ambao ni wa mlipuko wa magonjwa ambayo sio mazuri. Kwa hiyo tumesema kwenye maeneo ya madampo tutayafuatilia kuhakikisha madampo yetu yanakaa yenyewe tu.
Kwa kawaida ya uchinjaji wa wanyama, kwanza mifugo yote inayochinjwa uchinjaji unafanyika katika machinjio yetu iliyoko Rwamishenyi, na kwa utaratibu huwa mifugo inakaguliwa kabla na baada ya kuchinjwa. Ukaguzi kabla ya kuchinjwa unafahamika kama antemortem meat inspection. Mnyama anakaguliwa masaa 12 kabla ya kuchinjwa, alafu na kesho yake ndo anachinjwa. Na kisha chinjwa, baada ya ukaguzi, nyama iliyokaguliwa inapigwa muhuri na tayari inasafishwa kupelekwa kwenye maeneo rasmi yaliyopitishwa kuuzia nyama ambazo ni bucha. Pana mbwa katika jamii yetu ya Kitanzania, hata jamii anayoishi wewe, nafikiri mbwa sio mfugo kwa ajili ya kitoweo. Mbwa ni kwa ajili ya ulinzi, mbwa ni kwa ajili ya mwingine anafuga kama pambo nyumbani. Kwa hiyo sio kitoweo. Kwenye orodha ya wanyama wanaoliwa mbwa hayupo.